Kwa hiyo nilioa, lakini kabla nilikuwa nazungumzia kwamba nilikuwa kama nina bahati au mkosi, kila binti ninayokutana naye anabeba mimba, lakini tulikuwa tunazichomoa.
Mhm. Ndio. Yeah. Eh.
Kwa hiyo huyu mke wangu nilionaye alivyobeba mimba alikuwa mwaka wa tatu chuo.
Chuo.
Sasa alivyokuwa mwaka wa tatu alikuwa anamalizia. Kwa hiyo kipindi tunakuja alikuwa ananikwepa sana. Alikuwa kumbe lengo lake lilikuwa ni kula vitu vyangu, ila sio mapenzi ya dhati.
Vyako ya kweli.
Lakini sasa kadri tulivyokwenda nikamweka target, akaja kwangu akalala. Sasa kumbe siku ile unajua ukishalala na mwanamke ndipo mahusiano yani ni kama yanakuwa mapya. Hata kama alikuwa hajakupenda anajikuta ameingia kwa mwanamke, lakini mwanaume ndo unakuta mapenzi sasa yamepungua.
Of course. Lakini yeye yakupenda kwa mwanamke. Pungua.
Lakini sasa mimi kipindi kile shaona sasa uhuni imekuwa basi, yani ninahitaji kuoa. Ilikuwa mwaka 2013 mwishoni. Sasa alivyomaliza chuo ikabidi anaenda field. Alivyoenda kwao akanitoa hewani.
Ehe.
Alivyonitoa hewani karibia miezi mitatu, tukamaliza Pasaka, tukaenda mwaka mpya, tukaenda mwaka mwingine, mwaka 2014, tukaenda mpaka mwezi wa nne hivi hapatikani. Najaribu kweli, nilikuwa nampenda sababu nishaweka gharama, ni mambo mengi, yani nishazama kweli, nilikuwa nikipenda nakuta
Umezama zaidi.
sasa kaonekana huyu mtu amenikwepa, mpaka nikafika kipindi nikatafuta namba ya baba mzazi, nikajifanya mimi ni mwalimu ili nimpate, kwamba kuna kitu alisahau shuleni sijui nini, lakini sikufanikiwa.
Babake. Ehe.
Lakini baadaye rafiki zake, kuna rafiki yake mmoja akawa anataka kumzunguka sasa, ila mimi nilikuwa simpendi. Anataka kuniambia oh, huyu alishakataa wala arudi, bora utafute utaratibu mwingine. Ila njia aliyokuwa anataka, sababu yule nilikuwa namhudumia, huyu anakuja anamsindikiza, yani ana wivu, anaona ninavyompa huyu akivipata itakuwa faida.
Yaani mahitaji aliyokuwa anayapata itakuwa faida.
Mimi sikulizika kwa sababu sikupenda yani kuenda direct kwao bila kuhakikisha. Lakini katokea mwezi wa nne, nakumbuka mwishoni mwishoni, nikapigiwa simu na kaka yake na mke wangu ambaye ni shemeji yangu. Oh, ma habari za saa hizi? Salama, kwema kwema. Mimi ni fulani fulani. Adelina unamjua? Adelina Ernest? Ndio, ninamjua. Ah, sasa ni nani kwako? Ah, sasa mimi nafungukaga. Nikamuuliza kwanza wewe ni nani? Akasema mimi ni kaka yake. Nikamwambia huyo dada ni mpenzi wangu, ila mimi simuiti mpenzi, ila ni mke wangu.
Ehe.
Sawa, alinitoroka, ila najua Mungu ipo siku kama ni mke wangu kweli atakujaga nimuoe.
Ukachana kabisa.
Yule kaka alivyosikiaga hivyo, najua kwao ni kijijini. Sasa alivyosikia hivyo na najua vijana wa mjini walivyo wauni, akasema sasa huyu Ade ana tatizo, hebu ongea naye. Akanipa niongee naye. Kumbe wameenda hospitali, ameumwa muda mrefu.
Azungumze.
Ameenda hospitali, anapima, anakuta ana mimba. Tunafanyaje? Kaka yake ndiye ameyajua, nyumbani hawajajua. Sasa kaka yake anatafuta msaada, amsaidieje mdogo wake. Mimi nikamwambia sasa, alivyoniambia sasa, Antidi, mimi nina mimba yako. Akasema ehe. Nikamwambia ehe, mpango wako ni upi? Akasema sasa mimi siko tayari kuzaa, nataka tutoe mimba. Nikamwambia sasa ilikuwa imeshazi, yani imeshafika mwisho kwamba si mtoto waga mimba tena, kama sio mwanafunzi.
Yaani samahani lakini kwa jinsi unavyofikiri au kwa jinsi unavyowaza ulishawahi kutoa wasichana wangapi?
Na wawili, mmoja alisema ana mimba, na kweli yule binti alikuwa na yeye anasoma chuo kingine, lakini hapo nimeshaoa. Lakini nilivyooa mwanamke mke wangu alikuwa ameenda kujifungua kijijini sasa.
Of course.
Sasa ikatokea binti ana shida, ameibiwa hela kwenye simu na simu ameiblock, yani ameibiwa simu Line ilikuwa imetumiwa kalo 800,000 na ile simu wameiblock line.
Mhm. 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 Mm.
Sasa mimi nilikuwa ni bingwa wa kurudisha line zilizopotea, kurenew.
Mhm. Mm.
Ile line kweli nikapiga customer care akaleta namba 5. Sasa yule binti nikamuuliza, yani akajiwekea ahadi zake kwamba mimi haki ya Mungu ukinirudishia hii line mimi nitakupaga kitu chochote unachokitaka.
Ehe. Ehe.
Nikamua ni kama namtania.
Ehe.
Nikamwambia mimi nikirudisha hii line utanizalia mtoto.
Eh. Ehe.
Akasema ni haki ya Mungu mimi nakwambia. Hasa kweli mimi nikafanya manyumba ile line ikarudi.
Eh.
Baada ya masaa 72 hela ikarudi, tukaiona tukaitoa.
Mm.
Yule binti akanipenda, yani akawa akajiachia kwangu.
Mm.
Na zile hela tukazitoa kwanza, tukaenda tuliendaga kule Kyaka chini ya lile mto tukakaa tukapiga picha.
Mm. Mm.
Yani yule binti kweli nikajikuta kweli anabeba mimba. Alivyosemaga ana mimba, mimi nikasema mimi nimeoa, ndo nikaja kumwambia nimeoa.
Eh.
Akasema sitoi huyu mtoto nitaku. Kweli nasikiaga sijui hajawahi, kwa sababu tuna miaka mingi tumepotezana kwamba na mtoto.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na washuhuda wanasema mtoto anamfanana huyo wangu mkubwa.
Yeah. Eh.
Na kweli mimi damu yangu haipoteagi. Mwanamke anaweza akawa mweupe lakini sura itarudi tu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kunidanganya sio rahisi
Eh, so kwa hiyo ulikuwa unapenda wasichana weupe.
sana sana. Hata mke wangu ni mweupe. Kwa hiyo nisema siwezi nikawa mweusi nikazaa watoto weusi.
Ah.
Sisi tunachanganya changanya hivi.
Eh.
Sasa yule mke wangu nilivyopigiwa akaniambia nina mimba, nikamwambia sasa mimi kwetu ukoo wetu hautoagi mimba.
Mm.
Kwa hiyo siko tayari kutoa mimba.
Tano. Mm.
Ukiitoa kitakachokupata sipo.
Sipo.
Akaogopa. Akasema sasa tunafanya. Nikasema mimi nakuoa.
Eh.
Akawa ngumu sasa, kaka yake akachukua simu. Kwa hiyo brother unasemaje? Nikamwambia mimi taratibu zifanyike, kama nikutuma vitenge mimi natuma mila na desturi.
Eh.
Nikatuma vitenge na sabuni.
Eh.
Mimi namuoa, sitoi mimba ukoo wetu hivi na hivi.
Mm.
Yeye akafurahi kusikia hivyo.
Eh.
Akasema sasa na mimi sishauri nitoe.
Eh.
Nikamwambia mimi nikitoa huko mimi sipo na Mungu atawahukumu nyinyi.
Eh, sipo. Mm.
Wakaogopa. Ikabidi sasa tuweke utaratibu. Mwezi wa 5 mwanzoni ikabidi atoroke kwao.
Mm.
Aje ni kwangu.
Alikuwa anasoma kozi gani?
Alikuwa anachukua secretary.
Eh.
Akachomoka kwao, wakafikiria ameenda field, kumbe field ni ya kuolewa.
Eh.
Kaoa hivyo, kakaa naye, kakaa naye, kakaa naye. Baadaye ndo nikampeleka nyumbani nikamtambulisha kijijini kwetu, kufanya tafrija.
Eh.
Hivyo ndio mtoto wa kwanza huyu anaitwa Arnold.
Eh. Eh.
Sasa hivi ana miaka 8. Miaka 7 nafikiri mwezi wa ngapi nafunga na. Kwa hiyo nilipataga mtoto mwaka 2015 mwezi wa kwanza tarehe 20 ndo Arnold alizaliwa.
Eh.
Kwa hiyo ana miaka 7 na miezi kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Basi nilivyooa, kipindi anazaliwa huyu mtoto ile tarehe ndo ninapata rosi sasa ya pesa.
Mhm. Ehe.
Pigwa 3,700,000.
Arnold huyu. Ehe.
Yani nikawa najiuliza hivi huyu mtoto amekuja na mkosi.
Mm.
Mbona aiwa na mimi napata hasara namna hii?
Mm.
Ikawa shida kweli, mwanamke akataka kunifunga yule. Sasa nikampigia mke wangu.
Mm.
Hapa alikuwa amejifungulia kijijini.
Mm.
Ikabidi arudi, nikafanyaje? Mke wangu tunafanyaje?
Mm.
Nauza vitu. Ndio tukauza, nikaenda nikabidi niuze, maisha yakawa magumu.
Mm.
Nilikuwa napanga nyumba kazima kweli.
Mm.
Kauza kitu nikabaki na kitanda na godoro tu. Kawa maisha ya zero sasa. Sina hela, sina kazi.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa mtu wa kujichanganya. Kwa sababu nilikuwa sipagui kazi.
Mm.
Hata kama nikubeba mawe nilikuwa naweza, ili mradi pesa ipatikane, familia ipate chakula.
Ah, kazi kazi. Ah.
Kipindi hicho nimekosa kazi, nimesimama, nikawa naenda pale stendi.
Mm.
Kumbuka kipindi hicho walikuwa wanafunika mashimo ya stendi.
Mm.
Natafuta vijana wa kuweza kubeba mola, wanamwaga kifusi, nyie mnasambaza.
Mm.
Kweli nilikuwa nakaribia sikukuu. Nakumbuka tulipataga tenda, ilikuwa Kila fuso unaisambaza shilingi 60,000. Tukajikamata watu watatu, wakawa kila fuso, yani kila kifusi ikimwaga lile tata kifusi 60,000 mkisambaa.
Kwa mkono gana shilingi ngapi?
20,000 20. Kwa hiyo ulikuwa unakuta tuna kwa siku ilivyokuwa ikifika jioni kama saa 1 hivi magari yamepungua, wanamwaga tunasambaza. Kwa hiyo tulikuwa tunapigana tusambaze hata vitatu, mtu aondoke na 60 ya kwako. Kweli nikawa napata vihela, lakini baadaye ndo hivyo hivyo CV temporary napita. Sasa nikabaki hela inaisha. Kafika wakati kodi ikaisha. Nikahama, kaomba msaada dada yangu, akawa alikuwa amejenga la wa misheni. Niambia sasa uje uishi kwangu, unatafuta pesa ya kodi. Sasa nikamwambia dada, nitaishije na familia? Sema wewe njoo, sababu alikuwa ameachana na mume wake, mwanamke mume wake alitelekeza familia. Sasa nikasema tena ukiwepo utakuwa kama mlinzi. Kweli nikaenda pale nikaishi, tumeishi kweli karibia miezi 9, miezi kama 6 hivi nimekaa pale. Sasa nikaanza, kwa sababu nilikuwa najua kuendesha pikipiki, nikaanza kupiga daiwaka zama usiku, wananiachia pikipiki na haramu, yani nikawa najitoa mwanga hivi ili mradi maisha yaendelee.
Pesa ionekane.
Sasa mwisho nikawa nawekeza hela kwa dada, naweka naweka nyingine. Sasa nikaona kadiri tunavyoishi, najua ukiishi na mtu mzima sehemu moja, mnaishi nyumba moja, kuna vitu hutotaka kufanyiwa na yeye hatataka umfanyie.
Ndio.
Sababu kuna wakati mimi nilikuwa nakuja saa kama saa 5, saa 7, nikigonga mlango sasa inakuwa kero.
Kwa upande wake.
Sasa ikaonekana tunaanza magomvi hapa na pale, nikitoka naanza kujibizana na mke wangu. Unajua wanawake wakikaa pamoja tu lazima
Mambo yaingiliane.
yaingiliane. Sasa nikaanza kutafuta chumba, nimemwekesha pesa lakini natafuta chumba, lakini nikaona huyu mtu ambavyo hatuendi sawa, tafika mbele nitamuomba pesa tutagombana. Katafuta alternative, nikawa natunza pesa na mwanamke anatunza, ili mradi isionekane hela anayoipata inaenda wapi.
Nyingine. Of course.
Yeye nampa kidogo, mwanamke nampa kidogo, na mimi natunza, ili mradi lolote itakalotokea niwe na ya kusolve kama mwanaume.
Akiba.
Nikajikuta nimefika 90,000. Sasa dada akafika wakati kweli nikaona familia kama imemlemea. Sasa akaanza kunichongea kwa kaka zangu.
Kwa mama.
Nasikia anapigiwa simu, wewe utoke hapo. Lakini mbona huyu anayemsema hivi nitoke, mbona tu namuuliza, mbona anasema mimi wala mkae. Kumbe ni kweli aishazidiwa, ila hawezi kuniambia.
Kuzungumza.
Mama mzazi ikabidi apange safari aje. Niambia hapa sikuachi. Siku hilo ndo nikagundua kumbe dada alikuwa na lake jambo. Nikamwambia sasa dada, nipe 200,000 zangu. Akasema wewe ulikuwa unakula na kata hela ya chakula. Akakata akakata mpaka nikakuta ananidai.
Kwa hiyo alikuwa anakataje? Yaani alikuwa
Ananikata kwamba ni kweli mimi nilivyokuwa nikipata hela tunachanga, tunanunua kapelo ka unga, tunanunua kilo 10 za mchele, sabuni naleta mche, mafuta nikija naemea mboga na kuja navyo kama mtu ambaye na familia, kwa sababu siwezi kitoka kazini.
Kamchele.
Tukawa tuna biashara ya samaki hapo, tunauza samaki. Mimi nafata usiku, nafika saa 9 za usiku, sababu ilikuwa ni kama magendo, uruhusiwi kubeba samaki wala uruhusiwi, sababu ni wale undersize. Tunauza kweli, faida inatoka, inabidi tugawane, lakini ile hela inasema tununue kama unga. Kwa tuna biashara ya mandazi, tunatengeneza barafu. Mwanamke anashinda shuleni pale anauza barafu na mandazi, huku mimi nazama kusambaza samaki na tembeza. Kwa hiyo mimi kilichoniumiza ni kwamba dada nilivyofika kwenye hela akasema mimi sikuwahi kufanya chochote, yani niliumia kweli kama mwanaume, nilitoa machozi, ila nikasema potelea mbali, nimekutana na mangapi na ili ngoja iwe changamoto, kwa sababu nilikuwa na vihela, mwanamke alikuwa na 90,000, mimi nibaki kama na laki hivi. Kamua nitafute chumba, nilikuwa na 120,000 mimi. Kalipa 120,000, ile 90,000 tukaemeaemea chakula ya kuanzia hapo. Siku hiyo hiyo kweli nikatafuta chumba 15,000 nikalipa miezi 9. Tukaanza kuishi. Kweli tunakaa chini, nikanunua kapeti. Nikalia kapeti. Nakula hivyo, ninaenda daiwaka, nikipata huko naleta, nikienda vijijini huko nakuja na miogo na nini. Kweli mke wangu amenivumilia.
Tumepita magumu sana. Lakini mimi maisha yangu yakawa ni kila nikitaka kufika top naanguka, naanza sifuri.
Unaanguka.
Kweli ninavyokuambia kwenye samaki tulikuwa tunapata hela kiasi kwamba naona hapa nachomoka sasa. Lakini nikaanguka pesa nikadhulumiwa hivyo. Sasa ikabidi sasa kwenye deiwaka nikapata pikipiki ya dei. Kanaendesha pikipiki ya baba mmoja anaitwa Mzee Kashaija. Akanipa pikipiki, kweli nikawa mwaminifu katika marejesho. Akanifanya niwe na akaninunulia tena pikipiki nzuri zaidi. Kwa sababu alianza akanipa ka pikipiki kazee.
Baadaye
narejesha 5,000. Nilivyokuwa mwaminifu ka pikipiki alikuwa kanaharibika, lakini pamoja na uharibifu lakini naleta hela. Kaonekana sasa huyu mtu ninunulia pikipiki imetumika lakini mpya mpya. Mzee yule nikaanza kunipa nisimamie pikipiki zake. Nikaja baadaye nikapata ajali. Kagongwa na gari uso kwa uso.
Ilikuwaje?
Nilikuwa natoka maeneo ya nyumbani. Nilikuwa naishi Kagondo, inaitwa Loliondo. Sasa kuna mwanamke mmoja alifiwa na mama yake pale stendi. Kaonekana sasa tunaenda kuzika. Naendaje? Kwa sababu mimi ni mtu wa pilika pilika. Naweza nikapata gari. Yule mume wake akaniambia sasa tafutie gari kesho tupeleka, watu ni wengi, tutaenda kuzika. Nilikuwa nimeshafika nyumbani nishapaki. Akaniambia naomba ununue vocha nitakurudishia. Kazunguka maduka ya pale wamefunga. Sasa ni mtu ambaye nilikuwa tunaheshimiana na watu wa karibu na tunahangaikiana. Alafu mimi ni mtu wa yani napendaga kuhangaikia watu wengine. Kwa sababu nafikiri katika kuhangaika
hata kabla hajaokoka ulikuwa
yani nibebe jukumu la mtu kama la kwangu. Kwa hiyo nilivyo nitoa pikipiki nje nikarudi Ruhamisheni. Sasa ile napanda gari likawa linatoka Ruhamisheni. Ghafla mimi niliona taa kama zimeniangalia hivi, nikashika breki. Ghafla nilichosikia ni breki, breki za nguvu kweli. Pikipiki gari ilikuwa liko mafuta. Pigwa nini ninachokumbuka nilisikia breki, kilichoendelea sikujua. Gari lilivyo nigonga sikujua mimi eti iliniburuza kutoka kwenye mtaro. Sasa mtaro uko chini, pikipiki ikaenda ikagota, mimi nikadondoka Kuna alama hapa kwa sababu gari ya gari ni gadi piga hivi, na hii alama hii hapa usoni, hizi alama nyingine hizi.
chini.
Kusema ukweli namshukuru, yani kabla ya hapo dada yangu yule ameokole akawa ananipigia uombe, ninaona mauti. Sasa mimi kuomba kabla ya tukio naona mauti.
kabla hilo tukio,
Anamwambia dada, huyu mwewe anaonaje mauti alafu yeye ameuvaa mwili kama yani mimi natembea hivi unaniambia nimeona nimekufa. Hizo ni ndoto mbaya tu nimepata. Na kweli kumbe yeye alivyoona alikuwa naomba, anavunja, anabatilisha. Ni kweli nilikuwa nimeenda, lakini nilivyoumia ni vitu viwili tofauti. Yaani ajali pikipiki ililingana ka box fulani. Kanizoa pale eti alivyonigonga huu mguu ulikuwa huwezi tena kusimama. Labda eti nilichomoka kwenye mtaro, ninavuta mguu mmoja, nimeshikilia gari, ninachomoa funguo switch ya gari, yule mtu asifanye
asikimbie.
Lakini watu walivyofika nikazimia, lakini hivyo vyote mimi sikujua.
Yaani
Nilisimuliwa kwamba ni yule watu walikuwa wanasema ujasiri sijui upataje wa kuchomoa, nang'ang'ania funguo. Na yule amebaa ninachomoa funguo ameniangalia kweli nilibaki nazo. Wakanipeleka, kaonekana huyu mtu nilivyoanguka nikawa navuja sana, kaonekana huyu mtu anakufa. Yule aliyenigonga ikaonekana asinipeleke government hospitali ya mkoa. Kaomba PF3. Sasa kuna hospitali ya Dr. Steven inaitwa Primative sijui ni ya binafsi.
Private.
Wakanipeleka pale. Nimezimia, nasikia wakamwandikisha yule mzee barua, huyu mtu akipata tatizo akasema atalibeba. Mimi nilikuja kuzinduka saa 9.
Siku hiyo.
Sasa anampigia mke wangu simu apokei. Nimetoka nyumbani nimesema nimeenda kununua vocha, sijarudi. Apiga simu sipokei, kumbe simu iko kwenye jacket, bahati nzuri haikuibiwa. Yeye akawaza kwamba nimeenda kwenye uzinzi sasa. Sasa alikuwa ananitilia mashaka. Kweli dokta akawa anampigia simu kupitia simu yangu hapokei. Baada ya mimi kuzinduka ndo akaniambia na namba imesave mama watoto. Nampigia hapokei. Namwambia hawezi kupokea kwa mazingira niliyotokea nyumbani. Na nimekuta, akasema nimekuta message call 10 hajapokea. Kabidi nimpigie jirani yangu na yeye ni bodaboda. Akampigia, nikamwambia mpigie, alikuwa anaitwa Kalunga, akampigia. Mpigia akamwambia bwana 1 2 3 huyu mtu kapata ajali. Mke wangu nakuja nakuta nimevimba hapa, nilikuwa sieleweki. Huu mguu suruali walikata, ulitoa, ulishavimba hivi. Kweli namshukuru Mungu aliniponya hapo.
Kwa hicho kitu.
Nikakaa miezi mitatu. Kweli yule mzee alinihudumia, alilipa gharama, akanihudumia mpaka nilivyoachiwa hospitali. Nikahudumiwa na yule mzee niliyokuwa namuendeshea pikipiki. Alinihudumia kama mtoto wake kabisa. Sasa nikapona, akanipa pikipiki nyingine. Kaendesha, nikaendesha, nikaona sasa haya maisha taendeshaje pikipiki za watu? Nikachukua mkataba. Sasa mimi nikawa kuchukua mikataba, hela nilikuwa napiga hela, lakini nikifika miezi mitatu
Mfano kwa huku Bukoba ukiendesha pikipiki kwa siku unaweza kupata shilingi
kwa kipindi kile 2015 15 kweli tulikuwa tunapata hela 30,000, 40,000. Pale stendi kuna mchanganyo, panachanganya 50,000 mpaka laki. Lakini leo pale stendi bodaboda tulikuwa, kwa mfano kijiwe changu tulikuwa kama 10. Leo ukienda pale wako kama 100. Kwa mwisho wa siku leo ukipata 30,000 pale, huyo mpambanaji, alafu mshukuru Mungu. Pale wanapigana mpaka mizinga kama hauna Mungu pale. Kama hauna Mungu basi uwe na ilizi.
Usiwe mpagani.
Na mimi kilichokuja kuniharibia nilikuwa sijashikamana na upande wowote.
Wowote.
Sina Mungu, sina ilizi.
Yaani vyote wewe.
Ni mimi kama mimi. Jeshi la mtu mmoja. Sasa nikawa naendesha mikataba, kila mkataba ukibakiza mwezi nakuta nina deni
Deni la nini?
la kudaiwa kwenye mkataba. Si kwa mfano umeandikiana mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja nakaribia kufika, nadaiwa kama 900,000 miezi mitatu au 600,000. Sasa namaliza mkataba mwezi wa mwisho, na mkataba unasema siku ya mwisho ninafungwa. Kwa hiyo ukidaiwa tajiri anakunyang'anya. Na mikataba ile tulikuwa tunaisaini vibaya, najikuta mimi na kuita wewe ni ndugu yangu na tajiri ananipa masharti magumu, yani nisiumwe, yani unakuta hamna kuumwa hapo wala kufiwa. Ni kila siku, Hamna Jumapili wala nini, kazi kazi.
Kazi, kazi.
Sasa mikataba kweli ya zamani tulikuwa tuendi kwa wanasheria.
Amsomi.
Inakubana, yani ukipoteza wiki nzima hujaleta hela, hata kama ulikuwa umebakiza mwezi, anakunyang'anya. Haijalishi umepeleka milioni ngapi. Kweli nimenyang'anywa pikipiki, nilikuwa ni wakufeli. Sikuwahi baadaye nikafeli, yani nikawa ni wakufeli, nikafungua kibanda cha mkaa, nikawa naendesha mkaa, wakanikamata pikipiki wakanifirizi serikali, kipindi cha Luhaga Mpina, simsahau huyo mzee. Basi ikaenda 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 ikaenda, mwisho wa siku sasa nikawa kila kitu naanza kujitafakari, hivi mimi kila ninachokifanya mbona kinafeli? Nikifanikiwa nikaendesha pikipiki hapo, nikamaliza, nikabahatika kumaliza kama mkataba ka kwanza, kamaliza ka pili, kamaliza pikipiki hizi tatu. Mwisho wa tatu, mwisho wa siku, siku moja nikakamatwa na pikipiki zote tatu. Dogo mmoja mpaka leo yuko jela. Mwingine alikufaga hapo, sababu kipindi hicho defender zilikuwa zinafukuza. Kudondokewa na mkaa, wanaanza kumkimbiza yule ambaye anaendelea kukimbia. Ili wakija huku, unajua mkaa tunafunga gunia tatu. Kudondokea na pikipiki na mkaa ni uzito karibia kilo 300. Kwa hiyo mara nyingi bodaboda wengi wamekufa kwenye kubeba mkaa.
Sababu ya kukandamizwa na mzigo kama hujapata msaada.
Mm.
Kwa hiyo mmoja alikufa, mimi nilivyokimbia baadaye niseme tu ni Mungu.
Mm.
Sababu mmoja alifungwa mpaka leo sijui. Pikipiki wakachukua, mimi nikakimbia nikatokomea, nikadondoka kwenye kama kichaka, wakanitafuta nikakosa.
Mm.
Kaenda. Pikipiki zilipigwa mnada pale sokoni, naziona sina hela, nikajikopa hela kwenda kukomboa, angalau nikitoka niuze.
Mhm. Mm.
Nikakopa milioni 1 komboe pikipiki mbili. Kipindi kile tulikuwa tunazunguka hivi, unapita huku natoa 500,000 wanakuchomolea pale, ikaonekana sasa mpaka tusubiri mnada.
Mm.
Nimeshakopa hela inaendelea kuzalishwa, sijui mnada unapigwa lini, sina kazi, naendelea kuchomoa hapo hela nakula.
Mm. Yeah, kora.
Kajikuta hela ikabidi niweke kwenye biashara nyingine.
Nyingine.
Yule kaanza kudai, naanza kulipa kidogo. Pikipiki zinakuja kupigwa mnada, ile hela sina tena. Nina deni huku, sina hela. Pikipiki moja ilikuwa mpya iliuzwa 800,000.
Mhm.
Mpaka leo naikutanaga na inatembea naiona.
Mm.
Nilikuwa sina hapo, kumbe sio kwamba nilikuwa siwezi kuzipata zile hela, ila nimefungwa, sielewi.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikarudi nyuma. Baadaye nilikuwa na kakibanda nakumbuka, nikarudi nikaingia mpaka kwenye mikopo ya benki, nikaingia Mkombozi, nikakopa mpaka nikapanda mkopo mpaka milioni 1.
Mm. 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 Mm.
Kumbuka kipindi siku ile nikakopa milioni 1, mke wangu alikuwa black akakopa 800,000 ili sasa tuangalie tuanze biashara.
Mm. Mm.
Mimi hapo nilikuwa nikahama biashara, nikaanza nikafungua bucha ya kitimoto.
Mm. Mm.
Kawa nikaanzia kwenye mtaji wa laki, nikawa napanda, ndio nakwambia mambo yangu yalikuwa napanda, ikifika kwenye top ambapo naona hapa sasa na top, kawa namiliki mpaka na zizi kama thamani ya kama 700,000 milioni.
Mm. Mm. Mm.
Ikatokea nikaanza kuchinja
Tu.
ninachinja nguruwe, nilikuwa nauza na kaanga na nini, nikichinja kitimoto kaanza kuuza, nikiuzapo kilo moja au nusu, ile nyama inavunda, sipati mteja mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inaamua ikikaa sana na kaanga na chinja mwingine ili niuziepo hii.
Mm. Mm.
Nikawa hivi, yani rosi ikawa inaambatana hivyo hivyo, yani mpaka kwa sababu ilifika nafika hata ile nilizo kaanga naanza kugawa kwa sababu hata wateja wapo.
Mpaka moto naisha. Mm. Mm.
Sasa nikaona sasa nafanyaje, nikaingia kwenye mikopo, karudisha biashara, nikaenda kwenye mikopo hiyo hiyo biashara ya nguruwe nilianzaga nikachukua mkopo wa 300,000, nikapanda nikapanda mpaka milioni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile siku nimechukua milioni 1 na mke wangu amechukua 800,000.
Mm.
Tukavamiwa na mwizi usiku, atupulizia sumu ya usingizi, akachukua hela yote.
Mhm. Mm.
Rejesho la kwanza hatujapeleka, hatujanunua hata nyama. Nilikuwa na kaduka ka mke wangu wakakapitia, yani kiasi kwamba tulikuwa tuna utaratibu yani nanunua unga kwenye duka langu, tunaweka kwenye mkopo fulani naweka.
Eh, hiyo siku. Eh, biashara.
Kwa hiyo isingekuwa ni unga ile tungeshinda njaa.
Mm.
Tulikuta asubuhi watu wanatuamsha mpaka saa 3, mlango uko wazi, tumeibiwa mpaka kingamuzi, mpaka TV, yani mpaka mtu anapanda kwenye kingamuzi anafungua.
Mm. Okay. Eh.
Hivi mimi ni sasa, ikaonekana mimi nilivyokuwa mtaani, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni Muislamu, alikuwa na mimba.
Mm. Mm.
Sasa anapenda sana pombe, sijui akaniambia mimba yake sijui nataka pombe. Sasa mimi si mnywaji, akawa na urafiki ukaanzia hapo. Ni binti alikuwa ni ameolewa, ni mgole, ni mwana mwali, mimba ya kwanza, kwa binti mrembo kweli, ni mweupe.
Eh. Mm.
Sasa yeye kama zoea akaanza anataka pombe, anataka pombe, mimi nikawa anampa. Sasa kamchukiza mke wangu na mume wake, kaonekana hawa watu wana mahusiano.
Mm. Eh.
Sasa mume wangu akaanza kumpiga na mimi huku tunagombana, inaleta picha gani?
Mm. Mhm. Eh.
Yule mwanamke akasema sasa tufanye sasa, ishakuwa hivyo, yani ishaandikwa kwamba sisi tunatembea.
Eh. Tupo. Mm.
Sasa kawa kama mchezo, tukaanza mahusiano.
Mahusiano. Mm.
Sasa ikafika wakati siku hiyo tunaibiwa, walikuwa wamegombana na mume wake, amemfukuza, ameenda kwao.
Mm.
Sasa tulivyoibiwa, ikaonekana mimi nimejiibia kuhamisha makao kwenda kuoa. Sasa shetani akatengeneza miundombinu, Na kweli kaonekana ni rumors mtaani.
Njia. Eh.
Huyu anatudanganya, mtu utaibiwaje umelala, hey, mpaka king'amuzi, hey.
Mm. Lala eh.
Akasema Mungu wangu, hivi mimi kweli nilifika nikaanza kuandika barua kujiua.
Eh.
Nakumbuka kilikuwa kipindi cha Ruge Mutahaba amefariki.
Eh. Eh.
Kuna muziki mmoja ndo kama ulinisupport kuokoka.
Mm.
Nande alipigaga cover ya Angel Benard, nikumbushe wema wako nisije laumu, katikati ya niimbe wimbo wa sifa katikati ya magumu, katikati ya majonzi.
Mm. Mm. Magumu. Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa nikiuweka ule wimbo nalia,
Mm.
naandika barua kabisa ya kujiua, kwa sababu mke wangu ameenda kwao, kisa
Mm. Wewe Mm.
nimejiibia wakati sijaiba. Nikiangalia matatizo huku nguruwe sina mtaji, huku nabidi nirejeshe mikopo hii mwanamke, huku nilikuwa narejesha 76,000, huku 22,000 ni laki.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sina kianzio kila wiki hapo.
Mm. Mm.
Nafanyaje? Hao watu wananifunga hivi, mimi ni wanini? Nikaandika barua kujiua.
Mm.
Dada yangu akaiona ulimwengu wangu. Nilikuwa nikifika usiku, sababu nilikuwa ni mtu wa kudaiwa.
Mm.
Sasa naanza kukimbia madeni.
Mm.
Sasa nikaanza kukopa kwako, ninaziba kwa huyu, ninakopa kwa huyu, ninaziba kwa huyu.
Eh, eh,
Sasa nikawa kukimbia, yaani kwangu ikawa ni watu kushinda kunisubiri nije kulipa madeni.
eh. Mm.
Nikaamua ninatoka nyumbani saa 10, ninarudi saa 8 za usiku, saa 10 za usiku, saa 8 za usiku.
Mm.
Nalala masaa ni mradi nakwepa wapi.
Mawili.
Sina hata mia, hata buku ya kununua unga imekosa hapo.
Mm. Mm.
Uzuri mwanamke aliondokaga na mtoto na watoto, hapo niko na watoto wawili.
Mm. Mm.
Sasa nikaona bora nife.
Mm.
Lakini usiku nikifika hapo ndo naanza kwamba kilichoniua maisha hivi, mimi sina thamani tena, mwanamke ameni, na anasema nimejiibia, mimi sijafanya hivi.
Mm.
Yani naorodhesha yani maumivu yaliyo ndani mwangu, mambo mangapi nimepitia, sijui ni kweli nilikuwa nimefikia kipindi.
Maumivu yale. Mm.
Sasa dada akawa ananifuata, unataka kujiua? Mimi dada wapi bara, unataka mara tatu.
Mm.
Hasa siku moja usiku nimelala, katokewa kama ndoto,
Mm. Mm.
kaja mtu mweupe ananiambia, sasa wewe unataka kujiua, kifo unaenda jehanamu,
Mm.
unakuwa hujafanya, kwa nini usiokoke?
Mm.
Kwani waliookoka wewe unawazidi nini?
Mm.
Shemeji yako aliyeokoka na dada yako unawazidi nini?
Mm.
Kweli dada ni malokole, lakini ndio nani wakaanza kunipiga tafu.
Mm.
Ile sauti ikaja mara tatu. Sasa siku moja shemeji yangu
Yaani mfano kwa huyo mtu aliyokuja alikuwa anaonekanaje?
yani ni mwali mwanga mkubwa, yani anakuja ni mwanga ambao huwezi ukautazama.
Mhm. Mm.
Yani kiasi kwamba nilikuwa nikimtazama ninaona ni mtu lakini mweupe, lakini sura huwezi ukamtazama.
Sauti ilikuwaje?
Sauti kama inatetema hivi, sauti ya nguvu, yani mwanaume aliyeshiba niseme, yani kama mungurumo wa simba, sauti ya kuogopesha.
Mm. Mm. Mm.
Yani kiasi kwamba nilivyokuwa nikimwangalia kama ushawahi kupigwa tochi kali, yani mtu akufumanie kwenye giza alafu akumulike hivi, si unaanza kumtafuta hivi huyu, yani kwa maana hiyo huwezi kumtazama, lakini unaona kama ni mtu amesimama na ashumu mwanga mkali, yani anawaka mzima, lakini unaona ni umbo la mtu usiku.
Mm. Yeah. Mm. Napo kumtazama Mm. Mm. Sio. Mm.
Sasa kesho, siku ya tatu, shemeji yangu akawa ameugua, amelazwa.
Mm. Mm.
Alivyolazwa akanipigia simu, njoo. Akaniuliza, shemeji yangu, kwa nini hutaki? Kwa nini unataka kujiua?
Mm.
Nikamwambia shemeji, mimi sitaki kujiua. Akasema kwa nini hutaki kusema ukweli? Wewe ni mwanaume, mimi nimekuita kama mwanaume mwenzangu.
Mm.
Kweli kaongea na mimi kwa hekima, anaumwa, amewekwa madiripu. Akasema mimi sitaki nikupoteze. Shemeji, ulipofikia Mungu anakutaka,
Mm. Mm.
na thamani kubwa ndani. Akachukua 50,000 akanipa. Nililia.
Kwani alitoa wapi na yale amelazwa?
Yeye si ana biashara, ana vibanda vya mkaa na anamwaga mafuso.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hospitalini alikuwa na hela.
Na biashara yake nzuri tu. Ana hela yani, kwa maana aliniita na dhamira ya kunipa.
Kunipa ya.
Yaani alivyonipaga ile 50,000 niliona kama amenipa milioni. Nishakosa na buku, nalala njaa. Yaani maduka yote nimekopa.
Kiasi kwamba yani imekuwa kero.
Sina sehemu ya kukimbilia tena. Nililia, hivi mwanaume mwenzangu ananipa hela bure, nasema sikukopi, ninakupa tu. Nenda uanzie. Nilipofika nyumbani nikatafakari, kweli huyu mtu ameokoka. Na walokole tunaonaga hawana akili, lakini huyu ananipa hela. Hivi mimi namzidi nini ambaye sina Mungu, sijaokoka? Kama walokole wanaga hela, mimi sina hela tena. Kama ni walokole wanaga akili, mimi akili imefuse. Sasa bora niende mbinguni kuliko kukosa pesa. Mungu ameondoka, sina hela, sina Mungu, shetani sijui na yeye kama ninaye, potelea mbali. Sasa ninaokoka. Ni kweli niliyafanya maamuzi magumu, nikampigia dada yangu, nikamwambia, ilikuwa Jumanne, nikampigia dada yangu, ninaokoka leo, naokoka. Hakuamini, akaniambia mpaka shemeji yangu alipona siku hiyo,
Au ilikuwa ni mambo ya kiroho hayo?
sijui. Sasa wakapanda pikipiki, kwa sababu alikuwa na pikipiki ya kwake, wakaja. Sasa nakumbuka hapo ilikuwa mke wangu akawa ameenda kwa akarudi katikati hapo,
Baada ya kumasha kurudi au ulimpigia simu?
kabla hajarudi. Sasa ile napanga kujiua, maisha yamegubika yani, akawa amerudi, lakini ana lengo la kufanyaje, kukusanya vitu vyake kwenda direct. Sasa ile siku ndo mimi ninasema naokoka. Walivyokuja wakamua mimi na yeye na mke wangu watubebe tuje kanisani. Siku hiyo kweli tukaongozwa sala ya toba. Nikasikia kama amani inarudi. Nikajielezea mchungaji, bwana, moja mbili, mimi hapa nilipo nina madeni hivi, nimekataliwa nyumbani, sina msaada, inaonekana yani nyumbani hata kutuma kama msaada watu. Sasa nafanyaje? Baba akaniambia, mchungaji, umeokoka, hebu muamini Mungu anaweza,
Atatenda.
atatenda. Hamsingi muamini. Na kweli mimi namshukuru Mungu, niliokokea kwenye dhehebu ambalo wanamwamini Mungu wa kweli, hana vichochoro, hana mashariki.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kichochoro?
Kichochoro naimaanisha kwa sababu kuna makanisa mengi sasa hivi, yaani unaingia mle mambo ni mengi, unakuta kumuona mchungaji hela, kumuona mchungaji sijui mtu mmoja mmoja, umeweka utaratibu, masharti mengi. Sisi kwa kweli, mimi namshukuru Mungu, kanisa nilipokokea siku hiyo hiyo nilionana na mchungaji, siku hiyo hiyo kwa kweli wakanikarimu washirika kwanza, yaani mimi roho yangu ikanishuhudia kwamba hapa kuna Mungu. Na kweli nilivyookoka sikurudi nyuma. Nakumbuka nilichomwambia mchungaji, nimwambia mchungaji, kwa sababu mimi waga niko mwazi, nasumbuliwa na ulevi, uzinzi, vitu hivi kwanza. Akaniwekea mkono kweli, akaniombea. Sasa mimi si ndo nimeokoka, nasikiliza tu anaomba. Na kweli nilikuwa vile vitu nilijua nitaanguka pepo, sikuanguka. Ikaonekana sasa kumbe sikuwa na pepo, lakini baada ya kuuliza akasema sio kila pepo mpaka.
Aanguke.
Kwa hiyo watu wanafikiri mtu akiwa na pepo mpaka aanguke. Hapana, pepo nyingine zinaondokaga kimya. Mungu kila mmoja anamponya kwa staili yake.
Ndio.
Mwingine ataondoka mapepo mpaka mwezi, lakini sio kwamba Mungu amemwacha aweze kumponya. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu, hata kama umekutana umeenda kuombewa unaanguka hata mwezi, hebu vumilia. Mungu yupo pale pale, jana leo na daima, hata leo na daima yupo hivyo hivyo. Pamoja na kuanguka mwezi, yeye anakujua, kuna sehemu anakuweka ili ukae vizuri.
Of course.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilivyo nikaamua kuokoka. Sasa nilivyoenda nyumbani nilikuwa na kuna KTV cha kichogo cha zamani inchi 18, 18 ndio. Nilikuwa nimekitunza chumbani uweza akakiona. Kaamua nikiuze. Kakiuza 100,000. Sasa mwanamke akanidanganya kwa Kwamba sasa kwa sababu tumeokoka, maisha haya ni magumu. Sasa unipe nauli niende kijijini nilete chakula. Mwanamke nikachukua 30,000 nikampa. Alivyoenda akanitoa hewani.
Moja kwa moja.
Wewe fikiria kunikimbia kwenye magumu huko pote, akanikimbia nilivyookoka. Sasa shetani atafuta mbinu za kunidhoofisha kwamba sasa ulivyookoka mbona
Mke wako amekimbia.
Sasa ndo mambo mengi yakakaza. Nilipokuwa naishi nikaishiwa kodi, nikakosa hata hela, hata kibanda kile nikafunga, nikaanza kuuza vifaa kamoja kamoja. Mchungaji alichoniambia, akaniambia wewe Mungu unataka akufanyie nini? Nikamwambia mchungaji, mimi nataka amani tu kwanza, sio pesa wala sio kingine. Kweli akaniambia sasa tuanze kufunga, unaomba. Kaanza kufunga. Akanipa ombi, akaniambia wewe mwambie Mungu, kwa sababu ukiwa umeokoka, ukiwa mchanga, yaani unaonaga kama unafanya unapiga ngumi hewa. Ushawahi kuona unapiga hivi ngumi unapiga, sasa utafikiri unapiga nini?
Hewa.
Kwa hiyo hata maombi, ndio maana tunaonekanaga walokole tunapiga kelele. Kwa sababu tunaongea na mtu tusiyemuona, lakini sisi tunaamini anajibu kwa sababu tunaona matukio. Ni kweli akaniambia sasa mwambie Mungu afunge wale watu wanaokuwinda kukufunga wa madeni, waache kukufuatilia, wakudai kwa amani. Mimi nikawa nakuja kila jioni, mwambia, natoa machozi, mwambia Mungu, nimekukimbilia wewe, wazazi mmeshindwa kunilipia, na hii hela ni nyingi, mimi sina pesa, sina mali, sina cha kuuza. Mimi hawa watu kweli watanifunga. Sasa Mungu naomba unilipie haya madeni. Na nakamata, nikawa nawataja kwa majina mpaka benki. Bwana, hawa watu wakamate, waache kunidai kwa nguvu ya kunifunga, tuwadaiane kwa amani. Mimi muujiza wangu wa kwanza wa Yesu kunitendea ulikuwa huu. Nilishangaa mpaka leo najiuliza, hivi huyu Mungu nikifikaga hapo sema acha nibaki nimeokoka. Ni kweli nilikuwa nawindwa, nilikuwa sio wa kukaa hata hapa kanisani, nilikuwa ninatoka sababu walikuwa wananifuatilia. Lakini Mungu alitengeneza njia, wakaacha kuja. Labda wakaanza kunitumia message, utakapopata hela kidogo tuma kwenye namba hii. Muujiza wa kwanza, yani madeni Yani akawa amani.
Yakawa ya amani.
Akaja na kijana mmoja alikuwa ananidai, akaja mpaka hapa akasema, mimi sijaja kwa ubaya, nataka tukae. Najua sasa hivi hauna hela, hauna. Sasa utanilipaje? Nikamwambia mpaka nikipata kazi mbele huko. Akaniacha. Nikamlipa mpaka nikamaliza. Na ninachomshukuru Mungu, alikuwa mwaminifu. Bwana, ukiwa umeokoka ukaamini, ile mwanzo mwanzo watu wachanga wanajibiwa haraka kuzidi hata yule mkubwa akiroho.
Rahisi.
Sababu Mungu anapenda akuaminishe ujue kwamba yupo.
mapema,
Mimi nilifunga, najua kufunga. Nilifika kipindi nimeokoka, nimepitia magumu. Hapo kodi ikaisha, mwenye nyumba nilikuwa namkopaga mpaka hela, hakuniongezea hata siku moja ya kuishi. Kanipeleka katani, wakaniandikia
Miezi mitatu.
Miezi hawakunipa, wakasema serikali sasa hivi havipo hivi. Vitu wakatoa nje, nikaaibika. Hizo zote Ni fedhea.
Ni fedhea.
Lakini nikajifunza kitu. Mungu ili akutumie lazima uaibike, Akunoe, akupime, yani ni vipimo.
Lazima akunoe.
Kisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu ifika wakati mpaka mwanamke akasema si mkufuru Mungu ufe.
Of course.
Lakini akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama ni uchi, sikuja na chochote. Kwa hiyo nitarudi, hata nitarudi hivyo hivyo kama nilivyokuja. Kwa hiyo kama ni mke, kama ni mali, kama ni watoto, potelea mbali, mimi nabaki na Yesu na Mungu wangu.
Potelea kweli.
Sasa na mimi nikabaki nikasema sasa potelea mbali, kuaibika kupo. Mwanamume yoyote asiyependa kuaibika sio mwanaume na hawezi kupata. Hata Yesu mwenyewe aliaibishwa, akatemewa mate, akapigwa mijeledi, akavuliwa nguo uchi barabarani anatembezwa. Sasa
Kweli nani?
mimi ni nani? Sasa alivyonitupia vitu nje, nikamwambia pastor, mchungaji, Mimi waga niko wazi. Na dhambi, mimi nimepona dhambi kwa sababu ya uwazi wangu.
Ndio.
Swahili anasema mficha uchi hazai.
Ndio.
Lakini Biblia inasema ukitaka kuiokoa nafsi yako uiangamize kwanza ili Mungu aiokoe.
Ndio. Ndio.
Ipige ili Mungu aone sababu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikamwambia mchungaji, nimefukuzwa nyumba ya kupanga, mwanamke amekimbia yuko kwao. Sasa akaniambia sasa tunafanyaje? Uje uishi kanisani. Nilikuwa niko tayari, lakini kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu tunavipitia, Mungu anatupitisha ili atuweke kwenye tageti yake. Yaani kuna watu wana magumu mpaka leo hajaokoka, anafikiri yeye sio mwanadamu.
Ndio.
Lakini kwenye magumu hayo Mungu anakutengenezea njia ya kuja kwake. Mimi nimefukuzwa pale, nimeishi kanisani miezi 6. Nilivyokaa kanisani, kumbe Mungu alinileta karibu. Sina kazi. Sasa nipige magoti.
Mjue zaidi Mungu.
Nilifunga siku 3 mzee. Na kweli Mungu nilimuona. Mimi muujiza wa pili Mungu alionifanyia ni kumrudisha mke wangu kwenye maombi. Kitu ambacho kwa akili ya haraka huwezi kuamini.
Ndio.
Mimi nilimwambia Mungu, mke wangu amenitoa hewani karibia mwezi mzima. Nikamwambia Mungu, mke wangu nampenda, kupitia magumu, naomba arudi. Nikawa namwambia mchungaji, sasa huyu mwanamke namwache. Ananiambia wewe mwambie Mungu kila kitu anafanya. Kweli Mungu akafanya. Mimi nikawepo kumfunga maombi ya siku 3, ile siku ya mwisho namaliza maombi ya asubuhi. Mke wangu akanibipa. Akaniambia unitumie nauli. Sasa nikaghadhabika, akili ya kibinadamu. Nimemwomba Mungu arudi. Eti ameenda na hela na mdai, ulioenda nayo ulifanya nini? Sasa mchungaji akaniuliza, sasa wewe umemuomba Mungu amejibu, yaani huo ni ndo muujiza. Mungu ndivyo anavyojibu. Sasa unaanza kuharibu muujiza. Alinipa mimi hapo sina. Mshukuru sana mchungaji. Nimepitia magumu, amesimama kama baba wa kimwili, wa kiroho. Mama mchungaji, fika wakati mimi najiuliza sijui nitakujaga kuwafanyia nini ili Mungu alizike kwamba hawa watu sijui kama ninaweza nikapata cha kufanya. Kwa sababu kila ninachokiona naona hakifai kuwafariji, kuonyesha utu wangu mimi kwao.
Ndio. Kwa kile ambacho wamekifanya.
Sababu nilikaa hapa, mke wangu alirudi, tukaishi kanisani kama watoto. Sikununua sabuni, sikununua sukari, nikalishwa mpaka ikafika wakati ninalia, mimi itakuwaje? Nikifikaga hapo nikikutaga mtu anasema vibaya mchungaji, napendaga kumalizana naye. Hawa watumishi wa Mungu wanakutana na mambo magumu. Nimeishi hapa, nimekutana na changamoto. Kumbuka kuishi na mke, nalala kanisani, analala jikoni miezi 5 kama ndugu, tunaonana mimi na wewe hapa. Ifika wakati mama akaniita, kuna kibanda baba anakifanyaga kama store. Kaniambia, mtoto wangu, fike wakati wewe ni mke na mume, itafika wakati ndoa yenu itaingiliwa na majaribu. Mimi hapo kweli hisia zilikuwa haziji. Nikafika wakati nikamwambia mama, akaniambia ifike kama ikiwa inafika usiku nitawapa kagodoro, mimi mnakutana angalau kimwili kuridhishana. Kweli unajua kanisani tunaishi watu wengi, kuna mabinti kweli wakikaa jikoni wanajua maisha ya kukaa watu wengi. Wengine hawajaokoka wamekuja kutafuta mikate, wanaitafuta sehemu za kuishi, kwa hiyo wanakatisha tamaa. Lakini mimi nilisimama, nimekutana na magumu hapo. Kumbuka unaishi kama mwanaume na familia, unaishi kwa kadamnasi.
Kwa
Nimeishi hapo, baba kweli amenitafutia vikazi, kanifundisha useremala. Yani nasemaga mimi baba, ndio maana mimi namuonaga kama baba yangu. Yani hawezi kunituma sehemu nikaweka kipingamizi.
Niko radhi mimi vya kwangu vikwame, kitu chake kifanyike, sababu alichonitendea mimi kuwa hivi hapa, sawa ni Mungu, lakini alipitia kwa watumishi wake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapitia magumu kweli. Nikakaa hapa nimefirizika, nguo nilikuwaga na vijinzi vile vya mtumba, ndio nimebaki navyo, nguo nimeuza kweli. Watu wakawa wananitegemeza tegemeza, mke wangu akamvalisha. Ni kweli Mungu alikuwa ameweka kitu ndani mwangu, mimi nikawa wa kuomba, namlilia Mungu, hivi mimi nimekosea wapi? Lakini watoto wangu wakawa wanashambuliwa, mtoto mdogo mkubwa akawa anashambuliwa shambuliwa, lakini huko tulivyokuwa tujaokoka sikujua anashambuliwa na nini. Sasa tulivyookoka, ukimwekea mkono anaanguka mapepo. Lakini mimi nikawa akafunguka. Baadaye ikaonekana sasa mimi naanza kumuomba Mungu anionyeshe kinachoshambulia familia yangu. Kumbe nguvu ipo kubwa kubwa sana. Mimi nilibidi nilisi mikoba kutoka huko, kumbe kwenye kupitishwa huko hizi kafara, baada ya kukataa mikoba nikiwa mdogo. Sasa huyo mtu wangu wa karibu akadaiwa, sasa ameshindwa
Kurithisha.
kunirithisha, anitoe. Ndizo ajali nilizokuwa napigwa.
Ambazo pata.
Lakini hiyo wachungaji waligoma kuniambia, kwa sababu mtu aliyekuwa ananichezea ni mtu wa karibu ambaye hata ningeambiwa singeamini, labda ningemwacha Mungu na ningewadhihaki.
Usingekubali. Ndio. Ndio kweli.
Na kweli mchungaji alichoniambia, niambia wewe, sisi Mungu wetu anaongea anajibu. Funga omba. Nilifunga maombi ya mwezi siku 31 usiku. Kweli siku ya mwisho Mungu akanitokea, kanifunulia wazi, kanifunulia wazi, huyu hapa, si nilikuwa namtaka. Lakini baada ya kukaa imani ikasimika.
Kwa kuomba.
Sasa angenionyesha mapema ningekengeuka.
Usinge imani. Kweli.
Kwa hiyo aliniacha kwanza nikomae. Mtoto wangu huyu wa pili alifikisha mwaka mmoja na miezi 4. Haja ukimwacha hivi mpaka jioni, mpaka mgeuze.
Atikisiki.
Alishawekwa kwenye mazingira, amewekwa kwenye kikapu fulani, amekalia madawa ya wazee. Hapo ujue kwamba nimepitia, nina huku uchumi umepigwa, watoto wanapigwa. Kwa hiyo shetani alichokuwa anawinda mimi nijitoe kafara, baada ya huyu kushindwa kufanyaje, kunitoa. Naweka mitego, huwa anavunja waliokuwa wananiombea. Kwa hiyo mara nyingi ukiona umeokoka, kuna watu wameomba. Sisi tunaombea, tunaandikaga ombi ubaoni, watu waokoke, wa baba wa mama. Kwa hiyo ombi likikugusa Mungu anafanya. Sisi hatuna uwezo wa kukuokoa, sisi tunahubiri, neno linakuja, Mungu yeye ndiye.
Ndio.
Wewe unapanda maharage, Mungu anamwagilia. Mbegu ikichipuka inazaa maharage. Kwa hiyo sisi tunapanda mbegu, Mungu anamwagilia. Kwa hiyo mbegu ikipata maji inazaa matunda. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaonyeshwa historia ya mpaka ya nyuma, maisha yangu ya kufeli shule. Nilikuwa mchezaji mzuri umeseta, nimeenda mpaka ngazi ya taifa, nimefeli, nimevunjwa miguu huko, nimerudi huko. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwanza nilikuwa na kibali, nina nyota. Kwa hiyo ndicho walichokuwa anaimba. Kwa hiyo mimi nilibidi niende kutumikia shetani, lakini kwa nguvu ya Mungu nikahamishwa design fulani, sikujua. Mwisho wa siku nikaonyeshwa mtu huyo kweli, kaanza sasa kushambuliana ulimwengu wa roho. Naonyeshwa anakuja na visu, nikaonyeshwa alipowaweka watoto wangu. Huyu mtoto wangu mmoja alishapelekwa akawekewa maagano, kumbe alivyowekewa mkono tukavunja maagano yakakatika. Huyu mwingine aliyekuwa hawezi kunyanyuka, sasa ikawa anaombewa kila siku, na sisi kati nafunga naendelea kuvunja. Kwa hiyo alivyonyanyuka hivi, alivyoanza kutambaa tu, madawa si yakachachamaa. Yule mtu si ndio Mungu akanifunulia. Kwa hiyo alisubiri huyu mtoto afunguke ili nijue, ije nijue huyu mtu.
Kila kitu.
Nikaja kufunuliwa wazi wazi kitu ambacho sikuamini macho yangu. Ni mtu ambaye ni mzazi wangu ndiye aliyekuwa anafanya
Mfano kwa jinsi unavyosema, kwa mtu au kwa mtazamaji anayetazama, unahisi ni kitu gani ambacho anaweza kufanya ili aweze kuepukana na hayo mambo?
Sasa unajua mwanadamu sio mbaya.
Ndio.
Mimi mama yangu au baba yangu au mama mdogo au baba mdogo sio mbaya. Kama baba anaweza akakuleta duniani, lakini pengine anaweza akakupeleka pia kuzimu ili apate hela.
Ndio.
Sio yeye, yeye anakupenda ila analazimishwa.
Of course.
Kwa hiyo yule au hivi vitu vinafanyikaje? Mtu ndugu yako anaweza akawa anakupenda, ila kinachomvaa, kilicho ndani ya moyo, alichokibeba. Unajua kuna uchawi una njia nyingi. Watu wanapata uchawi kwenye mazingira tofauti. Wengine wanaanza kwa kutafuta mwanaume au mwanamke, wengine anataka biashara yake ilindwe, kumbe anaenda hivyo ushirikina, ushirikina, anakuwa mchawi, anakuwa mganga.
Dede. Mwisho siku.
Kwa hiyo unajikuta anaanza kudaiwa. Kadiri mtoto anavyokuwa ndivyo anavyodai hivi, anaanza anatambaa, anakudai nguo za kufunika mapaja, atakudai viatu kwa sababu ameanza kutembea, atakudai daftari, anaenda shule, atakudai karo. Kwa hiyo ndivyo hata hivi vitu vya ushirikina vinavyokwenda. Kwa hiyo kadiri mtu anavyosogea anadaiwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo anajikuta ameshaweka maagano, atotoka, akitoka atauawa, na mtu kufa mwenyewe anaogopa, yani hakunaga mtu anayesemaga hafi, labda Yesu ndiye alisemaga anakufa kwa ajili yetu sisi.
Ana hofu.
Kwa hiyo ni upendo uliokithiri. Kwa hiyo watu wafanyeje kuepukana nayo? Hiyo epukane nayo ni msaada wa Mungu. Kwa sababu sisi wanadamu tunaongea hapa mimi na wewe, lakini mimi siwezi nikajua unawaza nini juu yangu au mimi nawaza nini juu yako.
Ndio.
Ni siri ya moyo. Ndiyo maana Biblia inasema awezaye kuchunguza mioyo ni Mungu, ndiye anayegawia kila moyo hitaji lake. Kwa hiyo mwisho wa siku, na kweli nilivyokwenda sasa Mungu alivyonifunulia, ikaingia vita nyingine ya kimwili sasa. Yule mtu tukawa anasema usiniite fulani tena. Sasa nikajiuliza, kumbe Mungu anataka atengeneze njia. Kwa hiyo Mungu nikawa nakwambia, mimi Mungu kukukata miguu wewe ukabaki kilema, alafu ukakuita ukawa mchungaji ni kawaida. Haijalishi.
Of course.
Hata ukisikia Musa nanilii Ayubu, Mungu aliachilia kwamba shetani nenda ufanye chochote, mimi najua huyu mtu hatonikana. Shetani akafanya alivyokuwa anafanya, lakini hakufanikiwa kumkana Mungu. Kwa hiyo mimi nilipofika kabidi tuingie sasa, ikawa ulimwengu wa mwili sasa. Kweli yule mtu mpaka leo alikufa. Lakini mimi nilimwambia Mungu, Mungu ndiye mchawi kuzidi wachawi wote. Yesu huyu. Kama mchawi anaweza akatafuta madawa ya kienyeji, miti shamba, sasa Mungu ndiye aliyeumba miti shamba.
Of course.
Mimi yule mtu ilikuwa mzozo wa familia kweli, tukafika mpaka vikao, inaonekana yeye hakuna kitu anachokijua. Sasa tukabidi sasa twende kwenye maombi. Huyu mtu kama ajui, pengine anabebeshwa. Baada ya kwenye maombi, sasa yule mtu akaja na nia mbili, ya kuniua na kumuua mchungaji. Hakuja kuombewa. Lakini sasa alijua sisi nguvu ya Mungu sasa tulionayo labda ni makanisa ya dini. Ni kweli Mungu alithibitisha ukuu wake. Mimi nakwambia ndugu Isaac, hakunaga mtu yoyote anayeweza kumshinda mchawi bila nguvu ya Mungu. Huwezi ukamshinda shetani hivi hivi, na sio kwa akili. Na mimi siwezi nikajisifu kwamba namshinda, ni kwa neema ya Kristo. Yaani mimi mwenyewe kuna wakati nafanya jambo najishangaa, lakini kinatoka wapi? Sikioni. Naweza nikaweka mkono juu ya mgonjwa akapona mpaka nikabaki sasa mimi nakumbuka niliombeaga mtoto nikiwa na miezi 3 nimeokoka. Alikuwa anataka ana pepo, alikalipuka. Sasa nikajiuliza mimi nimuombee nini? Juaga wanaoombea wagonjwa ni wachungaji, sio mtu yeyote aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu anaweza kumwombea mgonjwa akapona na hitaji likatimilika. Sasa sio mpaka eti umuone fulani, si mtu sawa, wale ni makuhani wamewekwa, lakini sisi kama kanisa letu ukija ukakuta mchungaji hayupo, huduma unapata na ile ile.
Japokuwa mchungaji yeye Mungu anaweza akaongea naye vitu vya asili kuhusu yule mtu aliyekuja kuombewa ambavyo mimi hawezi kuongea na mimi Mungu. Mimi nitaomba atafunguliwa, atazidi kuja, lakini mchungaji akija atafunuliwa, huyu mtu mwambie hivi na hivi. Sasa ilivyofika, alivyokuja kweli akafikia kwangu kama ndugu, lengo lake aje kunimaliza.